الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم، وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Salli ala Muhammad. Kisa kilichotokea katika moja ya nchi za Kiarabu, nchi za Waislamu, ambapo kijana dereva aligombana na mzee mtu mzima miaka zaidi ya 50. Kijana yule akaamua kushuka katika gari lake na kumfuata yule mzee. Mzee alipomuona yule kijana anakuja, alifunga vioo vya gari lake. Kisha yule kijana akamwambia, kama wewe ni mwanaume shuka. Yule mzee akamjibu kijana akamwambia, waman qala laka anni rajulun, nani kakuambia kwamba mimi ni mwanaume? Nani anasema mimi ni mwanaume? Mimi si mwanaume. Kijana yule akashangazwa sana na maneno ya mzee, na akizungumza huku anatabasamu, akatizama chini, kisha akaondoka, na mzozo ukaishia pale pale. Swali ni kwamba unadhani ni kwa nini yule mzee akajibu majibu yale? Je, yeye kweli si mwanaume? Lakini kisa kingine cha kweli ni kisa kilichotokea katika hija, wakati ambapo bwana mmoja na baba yake na mama yake na mkewe na wanawe wakiwa katika gari katika foleni ndefu, bwana aliyekuwa nyuma akawa anawapigia honi sana wampishe, lakini bwana yule hakupata fursa ya kumpisha yule wa nyuma apite. Yule bwana akashikwa na hasira, akashuka katika gari lake, akamfuata yule bwana ambaye katika gari lake anaye baba yake, mama yake, mkewe na watoto, akampiga makofi. Kisha bwana yule aliyepigwa akanyamaza kimya, na ndani ya gari familia nzima ikanyamaza kimya, hakuna aliyejibu chochote. Bwana yule akaondoka na gari yake kimya. Lakini pakawa na foleni ya magari, Hawakuwa wakienda spidi, ikafikia mahala tena wamesimama. Yule bwana aliyeshuka na kumpiga mwenzake akashuka tena akaenda mpaka katika gari, akainama, akamuomba msamaha. Bwana yule akamwambia nimekusamehe, na mzozo ukaishia hapo hapo. Unadhani kwamba bwana yule alikuwa hawezi kutoka yeye, pengine na wanaye, pengine na baba yake, wakamshambulia yule bwana aliyempiga mwenzao? Haya ni masimulizi mafupi ambayo yanaambatana na somo letu la leo. Jana tumeanza kuzungumza kuhusu sifa ya upole, kwa lugha ya Kiarabu alhilmu, upole. Lakini katika mambo muhimu sana tuliyoyazungumza jana, ambayo ningependa tuwe makini, kwa sababu niligundua kwamba kuna mambo hayakueleweka vizuri jana katika darsa yetu, labda tusikilizane vizuri. Sifa ya upole ni sifa ya Mungu iliyotajwa katika aya 11 za Qur'ani, lakini vile vile aya nyingine takriban 4 au 3 zimetajwa ni sifa za Ibrahim, Ismail na nabii mwingine ambaye pengine ni Shuaib alayhi salam, lakini ni sifa ya mitume kwamba ni wapole, na sisi tunatakiwa tuwe wapole. Tukasema kwamba kawaida ya tabia njema kama vile kuwa na subra, kuwa na upole, kuwa mvumilivu, kuwa mkarimu, kutokuwa na kibri, maana yake kuwa mutawadhi, na sifa nyingine za kimaadili za tabia njema. Katika Uislamu sifa hizi zinaambatana au zinaathiriana. Yani matarajio katika Uislamu ni kwamba ukarimu unakwenda sambamba na upole, unakwenda sambamba na huruma, unakwenda sambamba na subra na vingine vyote. Lakini kuna zile sifa ambazo ziko karibu zaidi, zinaathiriana zaidi. Wanasema zina uhusiano wa kuwa ima ni chanzo au ni athari, yani causal effect relations. Causal effect relation maana yake ni kwamba ima ni chanzo cha sifa nyingine au ni matokeo ya sifa nyingine. Kwa hivyo ni vitu muhimu sana vya kutizama, na ndio tukasoma aya za Qur'ani nyingi ambazo zinaonesha uwiano wa sifa moja na nyingine, tabia moja na nyingine. Sasa hatutorejea kusoma zile aya tulizozisoma katika darsa yetu ya jana, lakini ninataka kusema tu kwamba baadhi ya maulama wa ilmu nafsi, yani psychology, wanasema kwamba upole unakwenda sambamba na hasira, kwa maana ya kwamba pale ambapo mtu anaweza kudhibiti hasira anaweza kuwa mpole, na pale ambapo hawezi kudhibiti hasira, ghadhabu, hawezi kuwa mpole. Na wengine wanasema kwamba kinyume cha upole ni hasira, ni ghadhabu. Kwa hivyo huwezi kuzungumzia alhilmu, upole, bila kuzungumzia alghadhab, ghadhabu, hasira. Na ndio tukatoa vile visa tuliovitoa jana vitatu na hivi visa viwili vya leo, ambavyo utaona kwamba mtu anapoweza kudhibiti hasira zake anaweza kuwa mpole. Lakini subra ni sifa muhimu sana ambayo inahusiana na upole, kwa sababu upole mara nyingine unapimwa pale ambapo binadamu anaweza kuwa na hasira na kufanya jambo. Kwa mfano, mtu anapokutukana, kama tulivyoona Imamu Sajjad alivyotukanwa na Al-Hasan ibn Al-Hasan, lakini akazuia ghadhabu, Akaonesha upole. Sasa katikati ya hayo kuna subra. Kama hakuna subra, huwezi ukawa na uwezo wa kuzuia ghadhabu. Kwa hivyo tunachotaka kuonesha hapa ni kwamba hizi sifa zinakwenda pamoja. Kuna upole, kuna ghadhabu, kuna subra. Subra iko katikati baina ya upole na ghadhabu. Kama pakiwa na subra katikati, upole unaweza kupatikana. Lakini pakikosekana subra baina ya ghadhabu na upole, ule upole hauwezi kufikiwa. Lakini mtaalamu mwingine akasema alhilmu manzilatun baina alghadhabi walbaladati, upole ni daraja baina ya hasira na mtu kuwa baridi, kuwa mtu mpole, kuwa mtu ambaye hawezi kufanya kitu. Kwa sababu gani? Kwa sababu anapokukosea mtu kisha ukamsamehe, ukafanya upole, haina maana umemshindwa. Na albala kule kushindwa. Kwa hivyo lile daraja baina ya hasira na kushindwa, ndio hapa panakuwa na kitu kinachoitwa upole. Lakini hili neno hilmun sio hulmun. Hulmun ni ndoto, hilmun ni upole, linatokana na asli ya maneno katika lugha ya Kiarabu yenye kuashiria akili. Akili, kwa maana ya kwamba asli ya lugha ya Kiarabu, mtu mwenye upole yani ni mtu mwenye akili timamu. Kwa hivyo neno hilmu lina maana ya akili vile vile, na Qur'ani imetumia neno hili kwa maana ya akili katika surati Tur, pindi Mwenyezi Mungu aliposema am ta'muruhum ahlamuhum bihadha, au akili zao ndizo zinazowaamrisha kufanya haya, am hum qaumun taghun. Kwa hivyo neno ahlamu limetumika katika aya hii kwa maana ya akili, yani akili zao, na ni wingi wa hilmun hapa. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba mtu anapokuwa mpole anakuwa ameitumia vyema akili, na anapokosa upole akili huwa iko pembeni. Kwa hiyo kinachofanyika ni kinyume kabisa na hukumu ya akili. Ndiyo maana upole ukaitwa kuwa ni hilmun katika lugha ya Kiarabu. Sasa kuna uhusiano baina ya upole na hasira, upole na subra au uvumilivu, upole vile vile na sifa nyingine kama tulivyosoma katika Qur'ani kama ukarimu na nyingine na nyingine, kwa mujibu wa aya ambazo tuliziorodhesha katika darsa ya jana. Hivi vyote vinashirikiana. Kwa mfano tuchukulie mfano sifa ya taatuf, al-atf. Tunasema, inasema kwa Kiingereza ni sympathy, ile huruma, mtu kuwa na huruma. Unapomuona mtu kwa mfano ni maskini, mlemavu, anasweta katika ardhi, anaomba, kitu gani kinakuvutia kumpa? Kinachokufanya umpe ni ile sympathy, yani ile huruma ya kuona hali yake. Lakini ulichokifanya ni nini? Ulichokifanya kinaitwa ukarimu, kule kutoa. Kwa hivyo utaona kule kutoa sababu yake ni sympathy, ni ile al-atfu, at-taatuf, hali fulani ya huruma iliyokupata ndiyo iliyokusukuma ufanye tendo la kutoa. Hivi ndivyo ambavyo maadili na sifa njema zinavyoathiriana, ima iwe ni sababu au iwe ni matokeo ya nyingine. Sasa katika upole kuna hali kama hiyo, japokuwa hadithi inasema kwamba upole ni sayyidul akhlaqi, yani ndiyo bwana wa tabia njema, yani upole ndiyo kiongozi wa tabia njema. Sasa tutizame kwa upande wa wenzetu wasiokuwa Waislamu. Kwanza, Huwezi kuzungumzia upole kama hujazungumzia hasira, ghadhabu. Lakini ghadhabu ni nini? Kwa wale ambao wamekuwa wakihudhuria darasa zetu kabla ya Ramadhani, tumezungumza kuhusu energy, taqa, energy ambayo binadamu anayo, ana produce, anazalisha. Wanasema wataalamu wa ilmu nafs kwamba ghadhabu zina energy kubwa sana, zina nguvu, taqa kubwa sana, nguvu ambayo inaweza kumwathiri mtu wa nje na yule muhusika kwa kiasi kikubwa sana. Ndio maana utaona kwamba ukipatwa na ghadhabu, jasho linaweza likakutoka, moyo unaweza ukaenda mbio zaidi, unaweza ukatokwa na mapovu mdomoni. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya energy inayozaliwa kutokana na ghadhabu. Kwa hiyo binadamu anapokasirika anazalisha taqa ambayo ni salbia, energy ambayo ni negative, yenye nguvu sana katika mwili wake, na ina athari kisaikolojia na ina athari hata kimwili, yani nafsan wa jasadan. Na hapa tuelewane vizuri sana, kwa sababu tutaona uwiano wa hadithi za Ahlul Bait na taaluma za hawa wanaoitwa wanasaikolojia leo hii. Kwa mfano, kuna maradhi yanayojulikana kwa jina psychosomatic diseases au illness au disorders. Psycho ina maana ya akili au tuseme ubongo. Somatic ina maana ya mwili, yani mwili wako. Sasa psychosomatic ni yale maradhi ambayo ni ya kinafsi, ya kisaikolojia, lakini yanayosababisha maradhi ya nini? Ya mwili. Yani tatizo lenyewe ni la kisaikolojia, lakini linakuathiri, linakutia maradhi kwenye mwili wako. Unaugua, unaweza kupata homa, unaweza kupata ulemavu, unaweza kupata sukari, unaweza kupata pressure. Yote haya unaweza kuyapata kutokana na maradhi ya nafsi. Na ndio utaona kwamba Qur'ani imekuja kwanza kutibu maradhi ya nafsi, kwa sababu unapotibu maradhi ya nafsi automatically utakuwa umetibu maradhi ya nini? Ya mwili. Kwa sababu sehemu kubwa ya maradhi ya nafsi ndio husababisha maradhi ya mwili. Kwa wale ambao tumesoma huku nyuma, tunazungumza kuhusu negative thoughts au negative thinking, kufikiria fikra hasi, namna gani kunaathiri afya ya mtu. Sasa mwaka 1986 katika university moja ya San Francisco Marekani, waligundua katika utafiti wao kwamba 75% ya wagonjwa wote maradhi yao yanatokana na nini? Na nafsi. Yaani maradhi yao ni psychosomatic diseases. Anaumwa na kichwa, ameparalyze, ana pressure, ana sukari, jicho linamuuma. Kwa sababu moja katika dalili za maradhi haya vile vile ni jicho la kulia kuwa linamuuma mtu sana, kupatwa na depression, stress inaathiri mwili na inazalisha kemikali katika mwili ambazo ni kinyume na system ya Mwenyezi Mungu vile alivyoweka, hasa unapopatwa na hasira za haraka. Lakini mwaka 1993 University ya Harvard Marekani vile vile ikafanya utafiti, ni miaka kadhaa baada ya university ya kwanza ya San Francisco ya Marekani. Harvard University walifanya utafiti 93, wakagundua kwamba wagonjwa wote waliolazwa hospitali 93% maradhi yao chanzo chake ni maradhi ya kisaikolojia. 93%.
Ana pressure ndio, lakini imetokana na nini? Ameparalyze, lakini imetokana na nini? Anaumwa sana na kichwa, ana kile wanachokiita nini? Kuumwa na kichwa upande mmoja, kwa mfano migraine. Lakini chimbuko na tatizo ni nini? Tatizo la kisaikolojia, mawazo, fikra, negative thoughts, namna ambavyo anaweza kutathmini maisha, ni maradhi ya kisaikolojia. Sasa hii inatokea vipi? Labda tuelezee kidogo, na wale ambao wanahudhuria kwa mfululizo hizi darsa wanaelewa zaidi. Tulizungumza huku nyuma kuhusu kwamba ubongo wa binadamu ambao wengine wanaita kwamba ndio akili unafanya kazi katika hali mbili, yaani kiutendaji umegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni al-aqlul wa'i, ile conscious mind, na sehemu ya pili ni ile al-aqlul la wa'i, subconscious mind. Mtu anapopatwa na hasira, ile conscious mind, al-aqlul wa'i, inasimama kufanya kazi. Kinachofanya kazi ni subconscious mind. Sasa nyie mnafahamu tulivyosoma huku nyuma, subconscious mind ina nini? Ina mafaili mengi. Yale mafaili ambayo tulisema yanakusanywa, yakishavuka katika conscious mind yanatupwa katika subconscious mind. Mafaili yale ni yapi? Huyu jamaa huyu anandharau. Hiyo ni negative thought, ni mawazo hasi. Jamaa huyu anandharau, jamaa huyu anipendi. Kisha siku ambapo utatamka neno la kawaida tu, hasira ikikupanda, lile faili linatoka kwenye subconscious mind, conscious mind inakuwa imelala. Na imeitwa ni conscious mind kwa sababu unatumia akili. Subconscious ni kwa sababu wakati ule inapokea tu na kuchukua, inachukua kwenye conscious mind na inatoa. Na tulisema sifa zake ni kwamba ni kama vile kipofu, vile inavyopokea ndivyo inavyotoa. Sasa ikiwa conscious mind imelala, subconscious mind itatoa mambo ambayo sio ya akili, sio ya hikma. Na ndio maana ukishamaliza hasira ndipo ile conscious mind sasa inafanya kazi vizuri, unaweza kumulika na kuona ulikosea wapi. Lakini wakati wa hasira huwezi ukagundua hilo mpaka uipe nafasi ile conscious mind yako kufanya kazi. Sasa hili ndilo linalotokea katika hali ya kupata hasira. Kwa hivyo hapa tunazungumza uhusiano wa mind ya binadamu na body, yani mwili, ubongo na mwili. Ubongo namna unavyofanya kazi unaathiri sana afya ya mwili negatively au positively, yani athari ambazo ni hasi au chanya, nzuri au mbaya. Na hivi ndivyo tunavyoishi. Ukimwona mtu ambaye hakasiriki sana, anaweza kudhibiti hasira zake, yule mtu anaweza akaishi katika hali ya afya sana, ikiwa hana maradhi ya kurithi, anaweza kuwa na afya nzuri zaidi. Sasa tutizame Qur'ani namna ambavyo inazungumza mawazo kama haya ambayo yanazungumzwa na wanasaikolojia. Tunafahamu kisa cha Musa alayhi salam alipomwacha Harun na watu wake akaenda kukutana na Mwenyezi Mungu, au tuseme kuzungumza na Mungu. Aliporudi aliwakuta kwamba wameacha kumwabudu Mwenyezi Mungu, wanaabudu ndama. Na bwana mmoja anaitwa Samiri kawashawishi, wamemfanya yule ndama ndiyo Mungu. Aliporudi alirudi na hasira sana. Mimi nakuuliza swali, lau kama leo hii ukimwona mtu kashika msahafu akautupa chini, utamtazama vipi? Leo hii hata kama ni msikitini, si nje, akanyanyua msahafu kisha akautupa, wale waliohudhuria watamtazama vipi huyu bwana? Watamwacha salama?
Lakini mbona Musa alifanya hivyo? Mwenyezi Mungu anasema katika surati Al-A'rafi, walamma rajaa Musa ila qaumihi ghadbana asifa, na pindi Musa aliporejea kwa watu wake ili hali ana hasira, ana ghadhabu na mwenye kusikitika. Qala bi'sa ma khallaftumuni min ba'di, ni ubaya ulioje wa namna ambavyo mmeyaendesha mambo baada yangu, manake mmemfanya ndama ndio Mungu. Ikaendelea aya, aajiltum amra rabbikum, mmekuwa na haraka sana na jambo la Mola wenu, si mngesubiri mpaka nirudi? Ili mradi Qur'ani inasema wa alqal alwaha, akatupa zile mbao ambazo ziliandikwa maneno ya Mungu, akazitupa chini. Wa akhadha bira'si akhihi yajurruhu, akakishika kichwa cha ndugu yake, of course ni nywele, akamkokota. Haruna akasema, qal, akasema ibna ummi, qala ibna ummi, ewe mtoto wa mama yangu, innal qauma stadhafuni, hao watu wameninyongesha mimi, nilikuwa peke yangu, wote wamenigeuka. Wakadu yaktulunani, na ilikuwa karibu waniue, kwa hivyo nilikuwa sina la kufanya. Katika aya inayofuata ukienda mbele mpaka ya 154, hii ni ya 150, Mungu anasema hivi, na hapa ndio mahalu shahid, walamma sakata an Musa alghadabu akhadha alalwaha, pindi hasira ghadhabu zilipotulia, ghadhabu za Musa zilipotulia, alichukua zile mbao ambazo zimeandika maneno ya Mwenyezi Mungu. Wa fi nuskhatiha hudan wa rahma lilladhina hum lirabbihim yarhabun, na katika maandiko yale kulikuwa kuna uongofu na kuna rehma kwa wale wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu. Maanake ni kitabu kitukufu, lakini hasira hazikumruhusu yeye kutambua utukufu wake, alikiachia chini, akamwelekea ndugu yake akamkokota. Lakini Mungu anasema pindi ghadhabu na hasira zilipotulia, alichukua zile mbao zilizoandika maneno ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu wakati ule tayari hasira zimekwisha, akili imerudi mahala pake. Sasa wakati huo ile conscious mind inafanya kazi vizuri. Hivi ndivyo wanavyosema wanasaikolojia. Sisi tumefanya uwiano tu kwa kutizama aya za Qur'an. Sasa hii taqa, energy, ina nguvu sana sana, na athari zake ni mbaya kwako wewe unayokasirika, kama ambavyo unaweza kumdhuru vile vile yule ulomkasirikia. Kwa hivyo mwathirika wa kwanza wa ghadhabu nani? Ni yule mwenye kukasirika mwenyewe. Moyo unakwenda mbio, hali inabadilika, jasho linamtoka, kichwa kinaweza kikamuuma ghafla. Sasa Mwenyezi Mungu anasema hivi, na kama wanavyosema wanasaikolojia kwamba energy, yani zile nguvu anazozalisha binadamu kwa kuzungumza maneno mazuri au maneno mabaya. Sema maneno mazuri yanazalisha nguvu ambazo, energy ambazo ni nzuri, na yale mabaya yanazalisha energy ambayo ni mbaya. Lakini wataalamu wanasema kwamba zile energy ambazo ni nzuri zinazozalishwa na binadamu zina nguvu mara nyingi adhaaf ya zile energy ambazo ni mbaya. Yani hikma ya Mwenyezi Mungu ni kwamba ukiproduce energy ambayo ni positive inakuwa na nguvu mara nyingi sana kuliko energy ambayo ni negative. Kwa hivyo ukikaa stendi mahali watu wanatukana, wana nini, wanasema maneno machafu machafu, panaenea energy ambayo ni nini? Negative. Kila aliyekuwepo pale kwa namna moja au nyingine anaathirika. Unapokaa mahala ambapo kuna tasbihi ya Mwenyezi Mungu, Qur'ani inasomwa, si tunazungumza lugha ya kwamba malaika wanakuja, lakini wanakuja kufanya nini? Tunazungumza lugha ya baraka. Wanasaikolojia wanazungumza lugha ya energy. Na Qur'ani inatuthibitishia kwamba innal hasanati yudhhibna sayiati, Hakika mema, maadili mema yanafukuza maovu. Yani ndio maana mtu mahali ambapo kuna kauli ambayo ni mbaya, wewe weka kauli nzuri. Akikujibiza vibaya, mjibize vizuri. Na Qur'ani inasema kaannahu waliyun hamim, umfanye kana kwamba ni rafiki mpendwa mpenzi. Ina maana kwamba utamuathiri na utaathiri yale mazingira positively, yani kwa namna ambayo ni nzuri, si kwa namna ambayo ni mbaya. Na hivi ndivyo Qur'ani inavyotufunza. Sasa kwa kumalizia darasa yetu ya leo, tutizame maimamu na wenyewe wanasema nini. Imamu Ali alayhi afdalu salatu wassalam anasema, taban maneno haya utashangaa namna gani yanawiana na Qur'ani, namna gani yanawiana na kauli za wataalamu wa kisaikolojia wasiokuwa Waislamu. Imamu Ali anasema iyyaka walghadab, ole wako na ghadhabu, yani kughadhibika, kupatwa na hasira. Kisha anasema fa awwaluhu jununun, mwanzo wa hasira na ghadhabu ni wenda wazimu. Sasa wenda wazimu ni nini? Sikukosa akili. Kwa hivyo hatuhitaji kutumia lugha za kisasa kwamba yani ni kuiachia subconscious mind ifanye kazi na ile conscious mind haifanyi kazi. Awaluhu jununun, mwanzo wake ni wenda wazimu. Wa akhiruhu, na mwisho wake vile vile ni wenda wazimu. Katika Ghuraril Hikam amesema haya maneno Imam Ali. Lakini vile vile akasema Imam Sadiq alayhi afdalu salatu wassalam katika kitabu cha Al-Biharu, man lam yamliku ghadabahu lam yamlik aqlahu, yoyote yule ambaye ameshindwa kumiliki hasira zake, ghadhabu zake, hajamiliki au hawezi kumiliki akili yake. Ina maana kwamba kwenye hasira na ghadhabu akili huwa haifanyi kazi. Kwa lugha ya wataalamu wa leo, conscious mind inakuwa likizo. Na conscious mind ni al-aqlu alwa'i, yenye kuelewa, yenye kufahamu. Imam Sadiq vile vile anasema al-ghadabu miftahu kulli sharrin, ghadhabu ni ufunguo wa kila shari. Vile vile Imam Ali anasema hivi, hadithi nzuri isikilize, anasema wahdharil ghadhaba, fanya tahadhari, chukua hadhari na ghadhabu, fa innahu jundun adhimun min junudi iblis, hasira na ghadhabu ni askari mkubwa sana wa Ibilisi. Yani Ibilisi ana askari wengi, lakini katika majemedari wakubwa wa Ibilisi ni ghadhabu. Unapokuwa na ghadhabu, Ibilisi anaweza kukuchukua kwa urahisi sana. Askari huyo ni rahisi sana kukushinda wewe. Kwa hivyo jiweke katika mazingira ya kujizuia na ghadhabu, yule askari hatokuweza. Hadithi nyingine ya Imam Sadiq inasema sami'tu abi yaqul, Imam Sadiq anasema nimemsikia baba yangu anasema, ata Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi rajulun badawiyun. Ata Rasulallah, alimjia mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, rajulun badawiyun, mtu kutoka katika ardhi za jangwani huko Bedui. Faqala inni askunu albadiyata, akamwambia mtume, mimi ninakaa huko jangwani, sio mtu wa kimji, mimi ni mtu nimetoka huko mashambani, kwa lugha ya huku kwetu. Fa'allimni jawami alkalami, nifundishe jawami alkalami, yani ni maneno machache yenye kubeba hikma nyingi. Ndio maana ya jawami'ul kalam, kwa sababu mtume anasema utitu jawami'ul kalim, mimi nimepewa uwezo wa hikma ya kutamka maneno mafupi machache yenye busara na maarifa mengi. Sasa nipe mimi, nakaa mbali, nipe mimi maneno machache lakini yenye hikma nyingi yatanisaidia huko napokwenda, kwa sababu siwezi kuja mjini kila mara. Faqal, Mtume akamwambia, amuruka an la taghdab, na kuamrisha kwamba usighadhibike, usipatwe na ghadhabu. Kwa sababu riwaya hii inapokelewa kwa Waislamu wengine wote kwa ujumla, tunapokea katika vitabu vya Waislamu kwa ujumla kuna maneno ausini, niusie. Mtume akasema haya haya, la taghdab, la taghdab, akamwambia mara tatu, amuruka an la taghdab. Faada al-a'rabiyu alayhi al-mas'alata thalatha marratin, yule bedui akarudia mara tatu kumwambia Mtume, nipe maneno mafupi yenye hikma yatakayonisaidia. Mara tatu. Hatta raja ila nafsihi, na kila akirudia Mtume anamwambia na kuamrisha usipate na hasira, la taghdab, usighadhibike. Mara tatu. Anasema huyu Imam Sadiq ananukuu kwamba huyu bedui akasema, faqala la as'al an shay'in ba'da hadha ma amarani Rasulullah la bil khairi, akasema hivi, siulizi kingine baada ya hili, alichoniamrisha mimi mjumbe wa Mwenyezi Mungu hakikuwa ila khairi. Hadithi hii iko katika kitabu Al-Kafi. Hadithi ya Imam Ali nyingine nzuri, na hadithi zake zote ni nzuri, anasema hivi, alhiddatu dharbun min aljununi, ukali na hasira, ghadhabu, alhiddatu dharbun min aljununi, ni aina ya wenda wazimu. Yani mtu anatoka katika hali ya ukawaida anakuwa mwenda wazimu kwa muda, ni aina ya wenda wazimu. Lianna sahibaha yandamu, kwa sababu yule mwenye kughadhibika hujuta, hasa anapochukua hatua ya kufanya jambo kisha baadaye hasira zikatulia, hujuta. Fa in lam yandam, na ikitokea kwamba hatojuta, sikiliza vizuri ujipime, manake maneno ya Ahlul Bait, maneno ya Qur'ani ni vipimo. Fa in lam yandam, ikiwa hatojuta, fajununuhu mustahkimun, ule wendawazimu wake sasa umekomaa, yani umefikia mahala umestawi, umekomaa. Haya maneno yako katika Nahjul Balagha kwamba hasira ni aina ya wendawazimu, kwa sababu mwenye hasira huwa anajuta, na ikifikia mahala akafanya jambo la ajabu na asijute, basi wendawazimu wake umefikia kiwango kwamba umemtawala kisawasawa. Mustahkimun. Jitizame unapopatwa na hasira kisha ukaamua maamuzi mabaya, huwa unajuta au haujuti? Ikiwa haujuti, basi ni katika wale ambao wazimu wao umefikia kiwango cha juu zaidi. Taban, tuna machache ya kumalizia mazungumzo yetu ya leo, lakini naona muda umekwenda, tukomee hapa. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.